Natokea hapa Korogwe, ni mjasiriamali. Mi kwenye biashara yangu nauza vitu vingi, nauza perfume, nauza vitu vya ndani ikiwemo mapazia, mashuka, duvets pamoja na women accessories, lakini nauza underwear jumla na rejareja, lakini pia nauza pochi, viatu. Official kufungua ofisi nimeanza 2023 mwezi wa pili. Yeah, natumia mara kwa mara. Ni kuposti bidhaa zangu kwa ajili ya kutafuta wateja. So mpenzi sana. By the way, nimetengeneza wateja ambao ndo wamenipelekea, wamenipa hamasa ya kufungua ofisi. Hey, kwa kukadiria ni ngumu, maybe wageni labda watatu, kwa sababu mteja mwingine atamwambia mwenzake na mwenzake hivyo. Mi mostly nilikuwa natumia WhatsApp. Then tulikuwa na group la wadada wajasiriamali. Kwa hiyo tukiposti, mtu anaposti mtu mwingine kwa mtu fulani, bidhaa fulani inapatikana kwa mtu huyu. Kwa hiyo tukawa tunasaidiana hivyo kuposti biashara. So natoa Dar, perfume natoa Zanzibar, kwa natoa. Kwa sasa hivi mwamko ni mkubwa kwa sababu most mtu hata kama anatafuta kitu inabidi atafute online. Kwa labda anatafuta kitu fulani kinapatikana wapi. Kwa hiyo ile pale ndo inafanya sasa hivi kuwe na hamasa kubwa ya kutumia mitandao ya kijamii tofauti na zamani. Experience ya manunuzi mtandaoni, unaweza ukaona unarahisisha kitu kwa una order tu, unalipa hela delivery, lakini kitu kikaja quality uliotegemea na ile unaopokea ikawa tofauti. Yaani ukaona maybe pochi ukaiona ni kubwa, ikaja ni very mini. Kwa unakuta hapo wewe ndio umepata hasara. Of course kama ni pochi naandika size kabisa kwa ni kubwa au ni ndogo. Yes. No, labda kwenye groups lakini katika page yangu sishiriki. Ndio hivyo tunapambana navyo kwa tunavyoweza. Unakuta una pa kulipeleka basi. Yeah, unaweza kutumia mitandao ya kijamii lakini pia kuna face to face. Naweza nikatumia mtandao wa kijamii afu yule mtu uliomlenga hayupo kule, au ikawa ni personal issue. Huwezi, mimi ninavyoona huwezi kuiweka kwenye social network kwa sababu hunufaishi watu wengine na anaweza yule mtu asikusaidie kusolve kile kitu. Kwa kile kitu kama ni personal issue inabidi nimtafutie mhusika. Ushiriki wa wanawake sasa hivi umekuwa mkubwa. Ukifananisha let's say miaka mitatu minne iliyopita, sasa hivi wanawake tumekuwa na nguvu kubwa. Tumepewa power kwa tunaweza, tukiangalia rais wetu ni mwanamke, kwa hiyo tuna trust kwa sasa hivi ile kutrust kwa wanawake tunaweza imetupa moyo kwa tunaweza. Kuna Ramsek Boadan anauza vitu mbalimbali, anauzaga vyombo, anauza vitu vingi. Lakini pia kuna Nifasto. Nifasto naye anauzaga nguo, anauza mashuka, yani anatembea na fursa zote zinazopatikana. Lakini pia kuna jirani yangu anaitwa Tindas Likoni. Cause amekuwa uwaga ndo anaye ni influence. Acha uvivu wa kuposti, posti. Kwa hiyo yeye kupitia wale watu wakija Korogwe wanatafuta sehemu wapi tunapata keki. Wanaambia tuangalia ni Tindas. Kwa hiyo yeye amekuwa ni mtu ambaye anani inspire pia.